Uko vizuri?
Ah, niko poa. Si unaona yani raha tu tunazopata. Yaani nina mafua hapa lakini nikasema ngoja nije kuisupport Yanga Princess kwa kuwa sijaenda huko Zanzibar. Nikasema sio vizuri, sio vibaya nikija kuisupport Yanga Princess na bado wenyewe hawajaniangusha. Yani wamenifurahisha kwa sababu sisi Young Africans, the way money is found. When we register someone, the where money is found, kisima cha hela kipo Young Africans.
The way Amani?
As you can see, we have like wachezaji ambao ni wa kimataifa. You can see as World Success. World Success leo ametoa assist mbili akafunga na goli. Yani nilikuwa nishaumia kuona World Success, kuona hajafanyaje, hajafunga goli, lakini akafunga. Tuna mabeki, yani mwache Winniket. Sasa mimi nimsemee nini yule? Ukimweka kwenye ligi ya wanaume anaenda. Sasa
Yaani sio kwenye kikosi cha Yanga Princess tu, hata kile sini anacheza.
anacheza sasa, mimi nimsemee nini? Unamwona golikipa yule Sofiatu, tumsemee nini? Mtoto wa watu, Mginea, ni Mginea mzuri yule. Anafanya majukumu yake kama DGR pale. Yaani mimi sijaona mapungufu yao. Sasa yani nikwambie, sisi Young Africans tumesajili wachezaji waliokuwa wanatubeza kwamba Yanga Princess haitoweza kuchukua. Yani next time we are going to take all of those cups, we are collecting them, we are gathering them together and we are going to take them and enjoy and celebrate as we celebrated last year. Last year yani tumefanya kitu cha ajabu kimeandikwa kwenye magazeti kwamba haijawahi kutokea nchi ikasherekea kiasi kile. Lakini kwa hizi raha tunazozipata Young Africans, wachezaji wazuri, wataje nani, mwache nani, Maimuna, mimi naona sijui Simba, unajua unasema a golden chance never come twice. Walimwacha Maimuna, wanamuita Mainako kwa Kiingereza Mainako. Mimi nitamsema kwa Maimuna ili wabongo waelewe. Si unajua wabongo ni wana Simba hawa hawajuagi nanili Kiingereza. Mainako, the golden chance. Unamuona yani anafanya jamani, mpaka nikasema hivi Simba aliwakosea nini mpaka wakamwacha wakamuamua wamuuze Yanga Princess? Sielewi mimi nimfafanueje sasa.
Yaani uelewe namna ambavyo ananyambulika pale ndani ya kiwanja.
Ananyambulika. Aniera amefunga magoli mawili. Kocha akasema hapa anaweza akafanya hat-trick. Ngoja nimtoe, akamreplace na mtu mwingine, ila angeendelea kumwacha ingekuwa hat-trick tayari pale tunamhesabia.
Angefunga hat-trick leo.
Angefunga hat-trick tatu. Tumsemee nini sasa? Nani Amina beki wetu namba 4 ile? Umeionaje? Yaani wananyumbulika, yani unaona ni kama boli la Ulaya nini? Pressure sasa mimi nimsemee nini mdada wa watu namba 10 Aziz Ki huyo? Anapiga mashuti tu yananyumbulika yenyewe without force. Unajuaga kuna force of gravitation force ina force. There is no gravitation force. That we call it acceleration. Yaani mpira una accelerate.
Unakubali.
Unakubali wenyewe. Sasa dada, mimi nizungumzie nini? Sina cha kuzungumzia, bali tusubiri saa 5 watu hawatolala, maana wameshaingia kwenye app ya Yanga, wamesikia saa 5 msilale, kuna mtu sasa na wasisitizia wasilale, maana sisi ni juu vyuma juu ya vyuma, tunashusha majembe, sio kwa Yanga wanaume tu, hata kwa Yanga Princess. As I explained to you that there is someone you call, yani how can I explain a lot and a lot, why you are understanding me?
Hapo hapo kuna wale ambao wanasema kwamba leo Yanga inaaga kule michuano ya Mapinduzi mbele ya Singida Big Stars.
Au ni unajua nini? Tunazitaga hata shwishwi, rumors, those are rumors. So rumors inabidi ziwepo ili mradi kujenga jamii. Kwa hiyo wanajenga jamii yao, tuachane nao waendelee kupiga propaganda wao. At the end they will surrender. We are taking those all cups, Azam Federation Cup, NBC ni NBC ni NBC ni assist me there little. NBC Premier League, CAF Federation Cup. Yani I'm so exhausted.
Zote wanachukua.
Sote tuna sio wanachukua, wewe tengua kauli dada, tunachukua, we are taking them, we young Africans. Kwa hiyo sasa yani we
Na tusubiri saa 5.
Yani hicho ndo nawasisitizia, kuna watu hawatolala hapa. Yaani nimekikazia hawatolala, wanasubiri Yanga kwenye Yanga app, kila mtu ataigugo sasa hapo Yanga app. Yanga app wanaitafuta kwa hali na uvumba.
Nikushukuru sana ndugu yangu. Neno moja kwa wananchi wenzako ambao wanakutazama.
Wananchi wenzangu, Mimi nawapenda sana. We should always come to support Young Africans. As you see, they're giving us happiness. Not in young men just we are getting happiness, but still even in Yanga Princess we are getting happiness. I have volunteered myself to come to support my team, and I'm seeing it is not letting me down. It is still making me to be happy, to be fat. Although I'm not fat, I'm thin, but I'm being happy. I'm being happy. I have ever told you that in Young Africans is where happiness it is found.
Blaza, nikwambie kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.